Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu sisi ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hatuna budi ila kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotupa na kwa hali ambayo ametuweka. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuzungumza kwa ufupi sehemu tuliyoiacha kutokamana na darasa ya jana ya vita vya Badri. Vita ambavyo kama tulivyovizungumza jana vilikuwa ndiyo vita vya kupambanua haki na batili. Ndiyo ilikuwa kama inavyosema Qur'ani ni kwamba ni yaumul furqan, yaumul taqal jamaani, siku ambayo ndiyo siku ya mapambanuzi, ndiyo siku ambayo Waislamu walipata izza na walipata nusra, na ndiyo ummul maarik, ndiyo mama wa maaraka zote zilizopatikaniwa katika maisha na katika tarikhi ya Kiislamu. Tukazungumza sababu zilizopelekea vita vya Badri vikaweza tokea. Bwana Mtume sasa yuko katika maandalizi, ashajua kwamba Makureishi wameshabadilisha mfumo, msafara ameukosa. Sasa Makureishi waja, lengo tena si kunusuru msafara wao, lengo ni kupigana na Waislamu. Ujue Makureishi wametoka Makka, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametoka Madina, amemwacha msimamizi wa Madina ni Ibn Ummi Maktum, ambaye sira yake sahaba kama huyu ni kubwa. Ndio alikuwa muadhini katika waadhini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili hali yeye alikuwa ni kipofu, haoni. Tena muadhini wake ulikuwa ni ule muadhini kama ni funga basi ndio muadhini wa kukata wakati ambao mtu aweza kula daku, na alikuwa ni kipofu. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumpa hisi na hisia, akaweza kujua kwamba wakati kama huu sasa Waislamu mwisho kula daku lao. Ndio aliachwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama watoka na masahaba takriban 313. Farasi ni wawili, wa Zubair ibn al-Awwam na wa Miqdad ibn al-Aswad. Ngamia kando ya watu wote 313, ngamia ni ngamia 70. Fikiria hali gani masahaba walivyotoka kutoka Madina mpaka katika viwanda vya Badri, ikiwa farasi ni wawili, ngamia ni 70, na wao wako kwa jumla 313. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamregesha Abu Lubaba kwenda kusimamia Madina na kwenda kuiangalia Madina na wale Waislamu waliobakia Madina. Ibra ya Bwana Mtume hakutoka na kila mtu.
Kuna watu alioacha, na kule alikotoka aliweza kuacha msimamizi ama wasimamizi wa kuangalia pale mahali alipopatoka, na wao ndio wanagovern, wanakaa ile niaba ya Bwana Mtume katika uongozi kama ule na katika kuangalia Madina ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume akaweza kuwaambia masahaba zake, hawa Makureishi wamekuja, Makureishi wamewapa mapande ya maini yao. Yani wale masanadid, wale mabwenyenye wa Kikureishi walikuwa wametoka kwenda kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwemo kina Abu Jahl, wakiwemo kina Utba, wakiwemo kina Shaiba. Wote hawa walikuwa wako, kina Umayya, wote wako katika vita ama katika msafara wanaokuja kupigana na vita vya Badri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama apanga jeshi lake, ashawashauri Waislamu, mshawara ushakuja kwamba sasa ni vita, ni vita, ni vita. Saad ibn Muadh amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukujengee kibanda ya Rasulullah. Katika kibanda kama kile wewe itakuwa waangalia namna vita vinavyokwenda, wapi kuna makosa, wapi kwa takikaniwa kufanya hivi, uwe una macho ya juu na macho ya nje katika maaraka kunavyofanyika na katika vita, namna vita vinavyoendelea. Ukajengwa kibanda cha Bwana Mtume ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka walinzi katika kibanda kama kile. Angalia uslub na taktiki ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuingia katika vita. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama apanga majeshi yake kwa safu, na ujue kwamba kuonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba kila mahali alikuwa yeye binafsi yuwahusika na hali iliyoko, hata kama hali ni mbaya alikuwa yumo ndani yake. Katika safari kama hii tumetangulia kusema kwamba kulikuwa na ngamia 70, farasi wawili, kukagawanywa kila ngamia kuweze kupishana watu watatu watatu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika migawanyo kama yale akaweza kuswadifu kwamba ngamia atakampanda Bwana Mtume atakuwa yuko yeye musharaka na Sayyiduna Ali na Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Wakawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake wawili watakuwa wanashare ngamia mmoja katika safari kama ile, waende kidogo ashuke zamu ya huyu, zamu ya huyu, namna ile ile. Lakini Sayyiduna Ali na Marthad wakafikiria kwamba huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kiongozi wetu, kisha kwa nini sisi tukae tupande kwenye ngamia ile hali kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, yuwatembea? Imani zao ama kwa husnu dhanni zao hazikuweza kuwapelekea wao watakaa kwenye kipando na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yuwatembea. Wakaweza kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama vile wanavyotaka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, msidhani kwa ushababa ambao munao kwamba muna nguvu kunishinda, mimi nina nguvu kuwashinda. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukisoma katika shamaili zake, mtu alikuwa akitaka kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikiwa Bwana Mtume yuwatembea, ni lazima mtu kama yule mwenye kumfuata Bwana Mtume awe yuwakimbia, anafanya ile jogging, akimbia ndio ataweza Kufuata pace na mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Bwana Mtume alikuwa ana nguvu. Awaambia kina Sayyiduna Ali kwamba msidhanie kwamba mimi pia sizitaki hizo fadhila na hizo thawabu za kutembea, nazitaka. Mwenye kusema kwamba yuwataka thawabu na yuwataka fadhila ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba amemsamehe ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, dhambi zake zilizotangulia na zitakazokuja mbeleni amesamehewa, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini bado yuwataka thawabu. Vita vya Badri vina mazingatio mengi. Mojawapo ya mazingatio ni haya kwamba Bwana Mtume kando na yote aliyopewa, minna zote alizopewa na minani alizopewa, bado Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yuwatafuta thawabu, yuwatafuta fadhila kokote zilizoko, kila aina ya fadhila Bwana Mtume akitafuta. Kwa hiyo wewe Muislamu usichoke, usifanye mema ukasema hili sifanyi, nimefanya khairati nyingi. La, fanya, hujui khairati gani itakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Asa umewacha hii, kumbe ile wakati utakapofanya ile khairati Mwenyezi Mungu amekupa kabuli. Kwa hiyo fanya mema, tafuta thawabu wakati wowote, hujui mema gani yatakubaliwa, hujui thawabu gani itakuwa na daraja ya juu zaidi. Bwana Mtume apanga sufufu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Safi ameweza kuizungumza namna alivyopanga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kama bunyanun marsus. Safu alizozipanga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni namna ya vita ambavyo havijawahi kupangwa kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbele akawaweka wenye kurusha uta na vyembe, na akawaambia kwamba vyembe kama hivi msivirushe mpaka wale adui watakapokuja karibu, ili mtakapovirusha viweze kuingia moja kwa moja katika kiwiliwili, katika target ambayo umeitarget, na usivimalize vyote. Rusha, tulia. Akisonga tena karibu, rusha tena. Na mapanga msiyatoe, wote wakishakuja karibu sana muyatoe mapanga kama yale. Zote hizi ni tactic na ni namna ya kupigana vita ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amevifundisha. Bwana Mtume yuko katika kupanga safu, mara sahaba mmoja wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama Sawad akawa kidogo ametoka kwenye safu kama ile. Bwana Mtume alikuwa ameshikilia fimbo, akaweza kumregesha nyuma Sawad kutumia fimbo kama ile, na akaweza kumregesha kwa sehemu yake ya tumbo, akamgusa kidogo tumbo lake. Sawad akaweza kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aujatani ya Rasulullah, umeniumiza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamruhusu Sawad alipize kisasi. Maswahaba washangaa, ni mtu gani ambaye katika ahwali kama hizi, katika hali za dhiki kama hizi, afikiria kutaka kumlipiza kisasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia namna masahaba walikuwa na imani na Bwana Mtume, namna masahaba walikuwa na ghera na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna masahaba walikuwa na mahaba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akamruhusu Sawad aweze kulipiza kisasi. Juu Sawad amwambia Bwana Mtume, uliponiumiza ilikuwa tumbo langu liko wazi, fungua na wewe tumbo lako nikulipize kisasi. Akafungua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumbo lake. Ghafla Sawadi aonekana hamlipizi tena kisasi Bwana Mtume, bali yuambusu tumbo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume amuuliza, kitu gani kimekupelekea ukafanya jambo kama hili ya Sawadi? Ma hamalaka? Amwambia, ya Rasulullah, tuko katika maaraka, tuko katika viwanja vya vita, tuko mahali ambako ni imma tunusurike tupate nusra, ama imma niuliwe niwe nimekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sipendelei ila katika maaraka kama haya. Lao nitakuwa ni miongoni mwa wale watakaouliwa, basi iwe kiwiliwili cha mwisho nilichogusana nacho, kiwiliwili cha mwisho, ngozi ya mwisho niliyogusana nayo ni ngozi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume akaweza kumuombea kheri Sawadi. Hizi zote ni ibra, mazingatio na namna maswahaba walikuwa wakimweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo uzuri kusoma tarikhi ya Kiislamu. Historia ya Kiislamu ukiisoma utaona namna Bwana Mtume alivyokuwa akiishi na masahaba zake na namna masahaba walikuwa wakimchukulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kutoa bendera zake. Bendera kubwa akampa Mus'ab ibn Umair, na ikawa kuna bendera ya Maansar na bendera ya Muhajirin. Bendera ya Muhajirin akaweza kupewa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ingawaje Sayyidina Mus'ab ibn Umair alikuwa ni mdogo sana kushinda hata Sayyidina Ali, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akaweza kumpa Sayyidina Mus'ab ibn Umair bendera ya uongozi wa jeshi kama lile. Bendera kubwa ambayo bendera ya Muhajirin na ya Ansari ziko chini. Bendera ile ya Mus'ab aliyoibeba ndio ilikuwa bendera ya juu na ndio bendera ya ranki ya juu katika maaraka kama hili. Miqdad ibn al-Aswad na Zubair ibn al-Awwam wakawa ndio flank za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ndio watu ambao wenye farasi wawili na ndio watu ambao jeshi linapotembea wao waenda mbele kuangalia kuna nini mbele na nyuma kuna nini nyuma. Upande wa Abu Jahali, upande wa Makureishi, na wao pia wanajipanga katika vita vyao. Lakini ujue kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kabla hajaingia katika vita vya Badri amefanya utafiti, akaweza kujua wako wangapi, wamejiandaa na nini, na sisi tutajiandaa vipi katika kuwakabili. Kujua idadi yao ni alipomtuma Sayyiduna Ali na baadhi ya maswahaba kwenda kuangalia angalia, wakapata Makuraishi wawili katika kisima cha maji wachota maji. Walipowashika kuwauliza, kuwapeleka kwa Bwana Mtume, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaweza kuwauliza watu wawili kama wale, je, wako wangapi? Wamejiandaa vipi? Wana nini? Silaha gani na gani wamebeba? Watu wawili wakasema, ama idadi yao kamili ni wengi, ni wengi. Bwana Mtume akamwambia, je, kwa siku wanachinja ngamia wangapi? Kwa siku wachinja ngamia wangapi? Watu kama wakasema kuna siku huchinja ngamia 9 na kuna siku nyingine huchinja ngamia 10. Hapo hapo akili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikapiga hesabu mara moja, ngamia 9 ama ngamia 10 kwa siku ni chakula cha watu mabaina 900 wa 1000, kati ya watu 900 na watu 1000. Akaweza kuwaambia masahaba zake kama ni ngamia 9 ama ngamia 10, basi idadi yao ni 900 mpaka 110 mpaka 1000, ama kuzidi kidogo ama kupungua kidogo. Ndiyo namna tunavyoona Bwana Mtume alivyojiandaa. Bali yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na Sayyiduna Abu Bakri, wakaweza kwenda kuangalia kutafuta habari, wakakutana na mzee mmoja, wakamuuliza mzee kama yule, je, umesikia habari gani kutokamana na habari za watu wa Muhammadi, na umesikia habari gani kutokamana na Quraishi wale wanaotoka Makka? Mzee kama yule akaweza kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, siwezi kukwambia mingi mpaka nijue wewe ni nani. Mtume akamwambia, niambie mwanzo kisha nitakwambia ninyi ni sisi ni kina nani. Akaweza kumwambia Makureishi wanakisiwa kuwa watu kadhaa wametoka siku fulani Makka na sahizi watakuwa mahala fulani, na watu wa Muhammad pia walitoka sehemu hii siku fulani na sahizi wanakisiwa kuwa mahali fulani. Na ni sahihi namna alivyosema habari aliyotoa mzee kama yule, ndiyo namna mambo yalikuwa katika viwanja kama vile. Bwana Mtume akamwambia nahnu min ma'in, kisha wakaondoka, sisi tumetokamana na maji. Kauli aliyoitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyotumia Bwana Mtume kumpa jibu ambalo silo analotarajia, lakini ni jibu la sahihi, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wanadamu wameumbwa kutokamana na mimma dafiq, kutoka na maji yenye kuchupukiza, kutokamana na maji yenye kutupika, yenye kuruka. Hii yote yaonyesha namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amejiandaa. Vita vikaanza, na kama ada ya vita kuanza, wakatoka watu watatu kutokamana na Quraysh, wakiwemo kina Utba na Shaiba, na kwa upande wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wakaweza kutoka kina Sayyiduna Ali na Sayyiduna Hamza, wakawa watatu, watu watatu kwa upande wa Makureishi na watatu kwa upande wa Waislamu. Wakaweza kupigana mpaka baada ya kupigana watu watatu kama hawa na Waislamu kushinda katika mubaraza kama huu, ndio vita vya Badri vikaweza kuanza na watu wakaweza kupambana. Lakini ujue ndugu yangu Muislamu, nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilianza tangu vita havijaanza. Waislamu kabla ya vita, na kulingana na hali ya namna viwanja vya Badri vilivyo, ni kwamba kiwanja kama kile kulipopigana maaraka kama yale, ilikuwa ni viwanja changarawe ziko nyingi, mawe madogo madogo yako mingi ambayo yanatia dhiki katika watu kupambana katika vita kama vile, ikizingatiwa kwamba Waislamu walikuwa wamechoka kutokamana na safari ndefu na safari ya kuchokesha ambayo walikuwemo ndani yake Waislamu kutoka Madina mpaka kuingia katika maaraka ya vita vya Badri. Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuwapa nusra tofauti tofauti Waislamu. Nusra ya kwanza, Mwenyezi Mungu akaweza kushukisha mvua. Mvua kama ile ikawa ina faida mbili. Mvua kama ile ikaweza kunyesha ikawatakasa Waislamu kutokamana na wasawisi aliyokuwa ameutia sheitani katika vifua vya Waislamu. Kawaida ya sheitani, mahali pazuri hutia wasiwasi, mahali pazuri huweza kutaka kumtoa yule mtu ambaye yuko katika mahala kama pale, ili amuingize katika njia yake iliyopotoka.
Na hikma ya pili ya mvua kama ile aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ardhi ipate maji maji, zile changarawe zipate kushikana, ardhi iwe ni smooth, iwe ni tandiko moja, liweze kuwajalia Waislamu waweze kupigana kwa hali ambayo ni nzuri, kwa hali ambayo itapendekeza. Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuwapa nusra nyingine, akawabariki na usingizi Waislamu katika hali kama ile. Hali zozote za dhiki, hali ambazo hazina uaminifu, hazina al-amnu katika moyo, hazina utulivu katika moyo, ni mtu ni ngumu kupata katika hali kama zile akaweza kupata usingizi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuwaruzuku Waislamu wakaweza kupata usingizi, wakaweza kupumzika, ili kesho yake watakapoamka waweze kuamka miili yao imepumzika, miili yao imetulia kutokamana na wasawisi na ru'ba ambayo ilikuwa iko katika vifua vyao. Na nusra nyingine aliyoituma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni taiyida aliyoituma kwa Waislamu, akaweza kuwatumia malaika, akaweza kutuma wahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa malaika waende wawasaidie na waende wawe pamoja na Waislamu, waweze kuleta ituminani katika vifua vya Waislamu. Mambo mengi yalitukia katika vita vya Badr. Tukitaka kuzungumza moja.